Karibu Mnakaya TV.
Na vipi juu ya SAKHO? Maanake SAKHO bado hayupo na timu kule Turki, na SAKHO pia hayupo Tanzania hapa. Kuna ni hapa?
Ngoja tusikie sauti yake ina mamlaka ama ina vipi?
Sauti ina mamlaka ama amepoa? Semaji la Kafu, semaji la Super League, karibu.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kipenzi chetu, mwamba wa Lusaka roho yetu, kipenzi cha wanasimba. Niseme tu ya kwamba siku ya leo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, wanasimba wakipata taarifa ambazo zimeshtua mioyo yao, lakini mimi niwaambie tu wanasimba, taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba ni kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wa Simba na Clatous Chota Chama utafikia tamati mwaka 2024. Hii maana yake ni kwamba mwamba Lusaka bado yupo sana Simba, na sisi kama Simba hatujapokea ofa yeyote kutoka klabu yoyote ikimhitaji mwamba Lusaka. Hii maana yake ni kwamba bado tupo sana Simba Sports.
Na pengine ofa ikija mezani, mpo tayari kumwachia mwamba Lusaka?
Ya, huo ndio utaratibu wa mpira wa miguu, unanunua unauza. Sidhani Rayon Sports walifurahia kumwachia MVP wao Onana, lakini kwa kuheshimu matakwa ya mpira wa miguu wakamwachia akaondoka. Hivyo hivyo na sisi Simba hatutapenda kumwachia Clatous Chama, lakini kama inakuja ofa na mazingira yote yako upande mzuri, biashara inafanyika.
Vipi Pape Ousmane SAKHO? Manake huyu naye pia anagonga vichwa sana vya wanasimba. Ahmed Ally.
Pape Ousmane SAKHO hatujapokea ofa yake na maandalizi yameshafanyika ya kumtoa nyumbani kwao Senegal kuja Tanzania ili aelekee Uturuki kwa ajili ya kuanza pre-season.
Ni Ahmed Ally huyo meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba amebainisha kwamba Clatous Chota Chama ana mkataba wa mwaka mmoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. George Ambangile, na nikipita hapa kwenye peji ya Chama ameandika, anasema the only place to kill all negative vibes, tunajiandaa, yani sehemu sahihi ya kuua zile
Zile vibes mbaya mbaya, ile hali ya hewa mbaya.
mbaya mbaya.
Manake ameonyesha yuko gym hapo.
Yuko gym hapo,
Hiyo ndo sehemu pekee anaamini ya kuondoa ondoa vibes mbaya. Anaenda unajua bwana, mazoezi bwana.
ndio
Mazoezi bwana, ndio maana madaktari pia wanashauri sana.
yeah.
Kwa inaweza ikawa ndo sehemu sahihi sana hiyo, yeye anaona ngoja kwanza nipige tizi, mengine hayo yatakuja kujulikana. Kwa
Karibu Mnakaya TV.